Hivi vyote viweka kwenye dustbin. Ugonjwa wewe unauzungumziaje, mtazamo wako ambao namna ulivyoanza huko, namna ulivyoanza hapa, na picha ya mwelekeo ya maisha yako unaonaje kwa sasa?
Dokta, sina homa, sina chochote sana. Maumivu yangu
Nieleze swali langu, ni hivi. Tizama huko nyuma kabla hujaja kwangu na ulipoanza kutumia dawa zangu, unaonaje mbele ya macho yako au mbele ya safari yako ya leo? Na siku ya ngapi umetumia?
Nasikia nani?
Siku ya 8. Kitu gani unakiona ndani ya siku 8? Siku gani ulikiona ndani ya siku kadhaa ambazo ulikuwa katika kupambana katika njia zingine?
Niliona tu na yani nimegain, sina maumivu ya nini nyuma, hata homa. Homa nazo si kubwa sana.
Zimekata.
Sema tu siku ile nilipokuwa nakuja kwako nilichokwambia nikwambia nasumbua sana vidonda vya mdomoni. Akasema wewe nenda katumia tu hiyo dawa. Lakini mdomoni dokta, bado. Bado, yani kuna vidonda. Mbaya zaidi nina tatizo la meno na kule kwenye fizi na zenyewe zimekuwa affected kwa sababu ni vidonda ndani ya mdomo. Sometimes nashindwa kula. Kwa hiyo najua labda si tatizo hilo, lakini sasa ni ugonjwa ambao labda hauponi.
Hiyo ukiswakia 4A9 hiyo itaisha.
Itaisha. Lakini otherwise physically niko sawa. Homa zile za kuchemka asubuhi, unakutwa na homa, unaona mapigo ya moyo hamna.
Yote yamekwisha.
Nimepungua sana sana sana, hata ile nao ile mapigo tunavyokwenda na nini na kuchemka usiku, jasho, hapana, yote yameisha.
Uliugua sana. Yote imeisha. Mangapi yameisha kwa muda wa siku 8 ukiyahesabu? Kwanza ulikuwa unasema unachemka,
Kuchemka kwanza, kuchemka
kuchemka. Hakupo. Ulikuwa unatumia ARV?
sijawahi.
Hujawahi kutumia.
Nilikwenda, kuna jamaa mmoja wa Malaysia,
Malaysia.
wanatumia wa pale Kariakoo, wakanipa zile nani wanaita nini, Miracell.
Hapa Kariakoo. Miracell.
Miracell nikawa natumia. Sasa nilipoona kwenye nani habari zako nikasema sababu sasa niliona tena na kwenyewe niliimprove kidogo, sio mbaya, lakini sasa ile tu hasa mimi kinachonitesa sana ni vidonda vya mdomo. Ingekuwa hamna vidonda dokta, niko fiti mno. Kuchemka si homa nini, no, sina. Sina. Ni hapa tu nakula, labda sengine siwezi kula kutafuna. Lakini kiafya hapana, niko sawa. Nilikuwa nacheki hata kilo zangu hazijapungua kihivyo. Nilikuwa na 83 point ngapi, si 84 tuseme. Cheki cheki leo na 82. Kwa hiyo hata ile hali ya kunikondesha sana hapana.
Okay.
Kwa hiyo nimegain, sema yani sina matatizo ya kiafya zaidi ya pain ya mdomoni. Sina. Hata kukimbia naweza nini. Sema na hata jasho. Jasho wakati ule nilikuwa na jasho sana.
Ulikuwa unatoka jasho sana.
Toka jasho sana.
Wakati unatoka jasho sana, wakati una hizo homa unanihadisia, ulikuwa unaendelea kutumia zile dawa za Kariakoo?
Nitumia wale kule Kariakoo.
Ulivyoenda kuzungumza nao, mbona anatoka jasho, mbona anachemka, walisolve vipi tatizo hilo?
Wao nilipokuwaambia wakasema endelea kutumia, nikatumia boksi zao 6. Nilipotumia boksi moja lina 30 zile sita, yani zile asia vidonge wana vinani fulani hivi vya namna hii.
Boksi moja unatumia siku ngapi? Vile vidonge 30.
Na hivi.
Pakiti hizi za unga.
Hizi pakti za namna hii wanazo. Kwa hiyo unakata unaweka chini ya ulimi.
Unaweka chini ya ulimi. Na boksi moja unauza shilingi ngapi?
Boksi moja alikuwa ananiuzia 100,000, 100,000.
100,000 ambao unatumia kwa muda wa siku 30.
Kwa muda wa siku 30.
Na matokeo ya siku 30
Niliendelea kulalamikia hii, wakasema sasa bwana, ni time ya kwenda kupima hospitali tujue una kiasi gani cha maambukizi kwa daktari wa kawaida, na tunakushauri utumie ARV. Sasa hapo ndipo waliponichanganya,
Wanakushauri utumie ARV na wewe una changamoto hiyo.
wananishauri nitumie ARV na mimi na changamoto. Kwa hiyo mimi ya ARV kwa kweli sikupenda kuitumia. Baada ya kusikia tu yale maelekezo yako, sasa wai kwenda huku wakati nimesikia dokta huku, kwani nisiende tu kumaliza tatizo langu, hata kama lilikuwa limepungua kidogo, lakini likamalizikie kule, kwa sababu ARV naona kama unakuwa unapunguza tu ile, lakini sio kwamba una destroy.
Ukaona. Sasa wewe katumie kuswaki hiyo, alafu tukutane tena siku kama ya leo tuone tumekwenda wapi.
Sawa, Jumamosi.
Sasa utapiga picha hichi kipimo ili.
Sawa.